116 inatambulisha simulizi za 116. Muhali Abakwa na kuolewa na mhalifu wake. Mariam na dada yake aitwaye Safina walikuwa yatima wakiwa na umri mdogo sana, mara tu baada ya wazazi wao walipofariki. Hata hivyo, walilelewa na jirani mwenye moyo mkunjufu ambaye aliwapa chakula, malazi na mavazi. Walipokuwa vijana, Mariam aliajiriwa kufanya kazi za nyumbani katika mtaa waliokuwa wakiishi, huku Safina akibaki nyumbani akifanya kazi za kawaida za kila siku. Siku moja Safina alipokuwa akiendelea na kazi za kawaida za nyumbani, mwanaume mmoja ambaye mara nyingi hutembelea nyumbani hapo kama rafiki mwema wa familia yao alimkuta Safina akiwa peke yake. Punde si punde akaanza kumbaka, na hivyo ndivyo Safina alivyopata ujauzito. Familia ikakaa chini kusuluhisha jambo hilo. Hapo ndipo mwanaume huyo akakiri kumbaka Safina kisha akaahidi kumwoa ili kuepuka kuwekwa kizuizini na mamlaka. Familia ikafikia mwafaka, Muhali. Kisha wawili hao wakafunga ndoa. Mara baada ya harusi, Safina akapelekwa nyumbani kwa wifi yake, dada wa mumewe. Aliishi huko kwa muda mrefu pasipo mawasiliano yoyote kutoka kwa mumewe. Hatimaye wifi yake akaacha kumsaidia huku akiweka pingamizi kuwa ujauzito haukuwa wa kaka yake. Safina akapitia manyanyaso makubwa nyumbani kwa wifi yake mpaka akafikia uamuzi wa kusema imetosha. Mwishowe Safina akarudi nyumbani kwao. Wiki tatu baadaye Safina akajifungua mtoto wa kiume aliyedhoofika kiafya, ambaye tangu wakati huo amekuwa akisumbuliwa na maradhi mara kwa mara. Mariam aliporipoti kesi hii kupitia 116 aliunganishwa na afisa ustawi wa jamii ambaye mara moja akamtaka mume wa Safina aripoti ofisini kwake. Ofisi ya ustawi wa jamii ikaiarifu kituo cha huduma ya simu kwa mtoto kupitia namba 116 kwamba kesi dhidi ya mtu huyo, mume wa Safina, imefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.